Kwamba majini ni kama mimi na wewe. Lakini sisi Mungu katupa mipaka ya kushirikiana nao. Mungu ametukataza ushirikiano na mashetani wa kijini na majini kwa ujumla wake. Hata wale wa majini ambao si waovu, bado sisi hatuna mamlaka kushirikiana nao.
Hata ambao sio waovu.
Hata majini ambao si waovu.
Kana kuna watu ambao wameshachukua kabisa pete wanategemea kupata utajiri alafu wanakusikia wewe unaongea.
Ni wenda wazimu, kwa sababu wenda wazimu wana fani nyingi. Aljununu fununu. Kwa sababu kama unakubaliana na vitu vya kijinga, uamini utajiri kutoka kwenye pete, wewe utakuwa chizi. Hebu mwangata wanakuambia tajiri kweli au anajitangaza tu muongo. Maana kuna watu wengine anakuambia wewe mambo ya utajiri mwenyewe kiatu kimesagika chini.
Nilitamani sana kujua narrative sisi kwa sababu tuna hizi simulizi, yani zipo tu kwamba pete zina uhusiano na uchawi na shirki. Hapo sasa ndio inakujaje yani? Hapo sasa ndio shida kubwa. Pete na uhusiano wa shirki, pete na kuletewa na majini.
Kuna jambo moja labda nilieleze kiutaalamu zaidi. Unajua kuna kitu tunapozungumza kisheria na kuna kitu tunazungumza katika mazingira au uhalisia wa mambo. Sheria inaweza kukataza jambo, haimaanishi hilo jambo halipo. Haimaanishi kwamba hilo jambo, yani ina sheria imekataza tu usilifanye. Lakini sema nake hilo jambo halipo au hilo jambo yani haliwezi kutokea. Si maana yake. Uchawi, unapozungumza uchawi, uchawi ni sanaa ambayo wakati mwingine uchawi unaweza ukazingatia jambo lote lile. Mchawi anaweza akatumia hata peni. Sio pete, akaamua kutumia hata peni. Na hii peni akaifanyia mazingira ikaleta madhara. Kwa nini? Kwa sababu ni science tu. Mimi napenda niweke wazi majibu yangu. Kuna majibu ya kisheria ndio haya ambayo nimeyajibu. Kwamba haiwezekani binadamu akapata uhai kwa sababu ya pete au akapata utajiri kwa sababu ya pete. Hizo ni kadari, hazimo katika miliki ya mwanadamu. Kunyesha mvua, sijui uhai, riziki, kipato kwa maana ya riziki, na haya ni mipango ya Mungu mwenyewe. Kwa sababu asili yake yanatoka katika ilmu al-ghaibi, elimu yake Mungu anayejua yeye. Haya si mambo ya kibinadamu. Kwa hiyo mtu akwambia pete inaleta utajiri, pete inaleta si kitu gani, huyu amedanganya. Ila mimi nitakubaliana naye kwa maana ya pete inatibu maradhi ya mwili. Nimeshatoa maelezo nadhani awali. Kwa maana pete inatengeneza iwe pete, kwa sababu pete yote ukizungumza pete maana yake unazungumzia madini. Hata ikiwa ya chuma, chuma pia ni madini. Na lazima itakuwa na faida kama tulivyoeleza, hata shaba ina faida. Na madini ya shaba yanafahamika hivyo. Ukienda Asia ya mbali, ukienda Misri kama tulivyokushaeleza, Misri kule wakati wa ile ustaarabu wa Misri watu walikuwa wanatumia shaba kama ni, na mpaka leo kuna makabila ambayo siwezi kuyataja yote, lakini mmoja wapo ni Wamasai. Utakuta katika mwili wa Masai shaba mara chache sana kukosekana.
Yes, wanapaka mabadiliko.
Tazama ujasiri wa wanawake wa Kimasai. Huwezi kuwafanisha na wanawake wengine. Ule ujasiri wao unatengenezwa unatokana ni zile aina ya madini ambazo zina sense katika miili yao. Ndani ya miili mule vinaingia vitu ambavyo vinakwenda kutengeneza hiyo hali ya ujasiri wa kiutendaji, nguvu, kukinga maradhi na vitu vingine. Kwa hiyo ukizungumza pete unazungumzia madini. Ukizungumzia madini maana yake ni kwamba itakuwa ina faida hizo ambazo nimezieleza. Sasa swala la kusema kwamba wachawi wanatumia pete, nimerudia tena kwamba inawezekana kwa sababu wachawi wanaweza kutumia kitu chochote. Yaani mchawi wewe hata saa yako anaweza akaitumia kama ni uchawi. Akaamua kutia vitu ndani yake, mwisho wake ukaishika, kwa sababu uchawi ni vitu viwili. Ni sanaa ya kibinadamu inayopata nguvu ya kishetani. Na tukizungumza shetani tunamzungumzia kiumbe ambaye naye ana akili kama mimi na wewe. Kuna tatizo moja watu hawajui elimu hii ya majini. Majini hawa viumbe majini, kwa maana majini mashetani. Kuna majini kama majini, kuna majini mashetani. Hiyo elimu pana kidogo. Kwa sababu majini ni viumbe ambao na wao Mungu kawaumba na wamepewa majukumu yao kama majukumu ya kwangu na ya kwako. Na wao wana taratibu zao na kanuni zao. Na in short ni kwamba waliwahi kuishi wao katika dunia hii kabla yetu sisi. Mungu aliona kwamba hawa hawamfai kwa sababu kuna makosa waliyafanya, akawaondoa, akatuleta sisi binadamu. Na ugomvi wetu sisi na mashaitani wa kijini ni hiyo hali ya utawala. Wao walikuwa ndo makhalifa wa kwanza wa dunia. Mungu kaondoa akatuleta sisi, akatupa ukhalifa. Kwa hiyo mgogoro wetu ukaanzia hapo. Sasa hawa mashetani wanamfundisha mwanadamu chochote ambacho anaamini kwamba kitaleta madhara au kitampoteza kiimani huyu mwanadamu aliongoka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wao wakawa na hizbu yao, yani kundi lao, jeshi lao. Hao ndio kile ambacho mwanadamu anakifanya, na wao wanaingia mle mle kutafuta namna ambavyo kukibadilisha katika uhalisia waende katika njia wanayotaka wao. Kwa mfano, watu walimwamini sana Nuhu wakati wa uhai wake. Nuhu alipokufa, baada ya kumkubali watu, shetani aliyofuata akamwambia Nuhu kafa, lakini kwenye kaburi lake kuna Baraka, mkiomba mtafanikiwa, mkifanya hivi mtafanya hivi. Akaenda akawekea na masanamu pale. Kwa hiyo watu badala ya kuenda kwa Nuhu kuombewa na nini kama nabii, wakawa wanakwenda kwenye kaburi lake wakatengenezwa imani kwamba ukiomba pale mambo yatakwenda mazuri. Pakapatikana waabudu makaburi. Pakapatikana waabudu masanamu. Watu kana anayeomba. Na Mungu sasa ana kawaida moja, kwa sababu shetani huyafanya mambo mengi ambayo yanaonekana kama ni mambo ya kimazingara. Naye hutoa ahadi. Naye hutimiza baadhi ya ahadi, kwa sababu Mungu kuna mamlaka alimpa. Na akumpa tu, alimpa kama mtihani. Mungu alimwambia shetani ondoka, shetani alimwahidi Mungu maneno yafuatayo. Alimwambia, araaita hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yaumil qiyama la ahtanikanna dhuriyatahu illa qalila. Akamwambia Mungu, huyu mwanadamu ulimpa daraja kuliko mimi, kwa maana ya utukufu, kampa nini mamlaka, huo khalifa na kila kitu kuliko mimi. Lau ukinipa muda ukiniacha bila ya kuniua mpaka siku ya kiyama, nitampoteza yeye na kizazi chake, ila wachache watakaosalimika. Kwa hiyo ahadi ya shetani ikawa ni hiyo. Mungu akampa kibali, akamwambia wewe ni mwenye kuachwa mpaka siku na wakati maalum, maana yake siku hii. Lakini alimwambia kitu kimoja, akamwambia kwamba yoyote atakayekufuata wewe, basi wewe na yeye makazi yenu ni motoni. Mungu baada ya pale shetani akamtimua katika miliki yake, akamleta shetani naye akapotea. Yasemekana kwa mujibu wa tarehe alienda upande wa magharibi mwa dunia akajikita kule. Activity ya kwanza alianza na Adamu na Hawa mwenyewe kuonyesha kwamba anaweza, kwa kuwa Mungu alimpa kibali cha kuishi bila kumuua, na shetani mwenyewe yule mkubwa wao hafi. Japo kwa majini wengine wanakufa kama kawaida, wana umri wao ukifika wanakufa, japo wana umri mrefu kuliko binadamu, lakini wanakufa na wanaumwa. Lakini yule mwenyewe kiongozi wao yule, Mungu alimwambia siku hii mpaka siku na wakati maalum. Kitendo hicho yule bwana akawa ni mwalimu wa kufundisha sasa mashetani wenzie waliomuunga mkono namna ya kuwaingia wanadamu, namna ya kwenda kuwapoteza, namna ya kwenda kuwageuza ili katika mambo ya Mungu watoke waende kwenye mambo ya kishetani. Ndio haya leo unayoona duniani tunahangaika, sijui pete inakupa utajiri. Haya yote ni katika mipango ya shetani ili apate kundi. Leo hii tunaambiwa Freemason ni shetani na kila kitu, lakini kuna watu kila siku wanapiga simu, shehe, na namna ya kujiunga na Freemason. Yaani ishaonekana kwamba ni namna, hata matapeli sasa hivi wanapiga watu hela kwa kwamba wanataka kujiunga na Freemason. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu akili za watu zimebebwa na shetani zaidi. Kwa hiyo watu wa dini tuna kazi ya ziada mno ili kuonesha watu kama walivyoonyesha na manabii, kwa sababu Mungu amekomesha manabii kwa maana hawaji tena. Lakini nyuma Mungu alifanya jitihada kubwa kwa uwezo wake ili kuambia wanadamu kwamba huyo shetani ni mwongo, ukweli ni huu. Akamleta nabii, akamleta nabii, manabii zaidi ya mia ngapi sijui huko. Na kuna alipoona za ukingo unakaribia kuisha, manabii hataki kuwaleta tena. Hawa manabii wa mwisho mwisho akawapa na vitabu, akiamini kwamba akiondoka tutabaki na miongozo ya vitabu. Kwa hiyo vitabu ndio vinatuambia kwamba hili la shetani, hili la Mungu. Lakini kwa tamaa watu za maisha, shetani akawapambia, istahwadha alaihim shaitani fa ansahum dhikra Allah. Shetani ametupambia dunia mpaka wanadamu tunamsahau Mungu. Kwa hiyo matendo yote ya kishetani watu wanayabeba. Na baada ya kuyabeba ndo hayo, kwa sababu mtu mwingine dunia yenyewe anaishi miaka 30, 40 labda, maana huwezi kuhesabu miaka ya utoto. Miaka yako kujitegemea labda umeanza kuwa na miaka 20 au 18. Kisha unaishi miaka yako 60, 70. Maana hapo katikati miaka mizuri ulioishi kwa raha haizidi miaka 35, 40. Lakini mwanadamu anaona kama ni sehemu ya kuishi milele. Anaweza kumwasi Mungu bila kujali kwamba umri aliyekufa babu yake wa saba tu labda miaka 400 ishafika au miaka 300. Ilikuwa ajifunze kwamba kumbe huko safari ya mbele ni ndefu kuliko hii aliyokuwa nayo sasa. Kwa hiyo safari haikupasa kuona shetani anatufaa kuwa kiongozi wetu. Kwa sababu aliyetuumba Mungu kishatwambia ubaya wa shetani. Sasa haya pete inaita utajiri, ni shetani tu. Unalenga huyu anayesema pengine aibie watu. Watu watamfuata labda hata nitakuunganisheni mtapata hii.
Lakini kuna watu wanaitaka na kuna watu ambao wameshachukua kabisa pete wanategemea kupata utajiri alafu wanakusikia wewe unaongea.
Ni wenda wazimu, kwa sababu wenda wazimu wana fani nyingi. Aljununu fununu. Kwa sababu kama unakubaliana na vitu vya kijinga, uamini utajiri kutoka kwenye pete, wewe utakuwa chizi. Hebu mwangata wanakuambia tajiri kweli au anajitangaza tu muongo. Maana kuna wakati mwingine anakuambia wewe mambo ya utajiri mwenyewe kiatu kimesagika chini. Ila atakudanganya kwa sababu wewe akili yako iamini kwamba kweli tajiri.
Tunaona watu wengine wanajisifu, mimi nina magari ya fahari, kumbe hana chochote. Ukimjua ndani wake unajua mtu lofa kachoka tu. Lakini anajua ndio mtego wa kuwapata watu waamini kwamba anaweza akawapa na wengine utajiri. Hakuna hicho kitu. Mimi sikubaliani kwamba eti pete, na kwa sababu elimu inakataa. Elimu inakataa. Elimu ya kimungu inagoma. Haiwezekani. Hakuna mtu wala binadamu wala mchawi anayempa mtu utajiri.
Labda umewahi kusoma historia kuhusiana na pete ya Suleimani, kwa sababu tunasikia pete ya Suleimani ilikuwa na maajabu, labda watu wanatumia elimu ile ile iliyokuwa inapatikana kwenye pete ya Suleimani.
Sasa ukimsema pete na Nabii Suleimani, Nabii Suleimani alikuwa nabii, na hao manabii kila nabii kapewa miujiza yake. Hiyo si hoja ya msingi. Na ndio maana hatuioni kwenye mafundisho. Tunaiona tu kama tarehe au historia ya Nabii Suleimani. Hata Musa alikuwa na fimbo ya miujiza. Sasa na wewe ndio uchukue jiti lako tu useme hili ndio fimbo ya Musa, au inafanya kazi kama fimbo ya Musa? Kama Suleimani itakuwa pete. Na hiyo pete yenyewe ya Suleimani ina utata, sio maelezo kama ni pete kama hii. Kwa sababu lugha ya Kiarabu pete inaitwa khatam, ambayo spelling zake ndio khatamu hiyo hiyo inatumika katika muhuri, inatumika katika mwisho wa jambo. Sasa basi, wapo wanaosema ile pete ni yale mamlaka, na mamlaka sio pete, mamlaka ni muhuri wa Suleimani. Labda watu waelewe hii ilmu, lazima wafanye research kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa kama hana muhuri, mwenyekiti wake hauna maana. Maana hawezi kutoa amri wala maelekezo akafanywa kazi, kwa sababu kinachompa nguvu ni ule muhuri alionao. Kwa hiyo Suleimani aliponyang'anywa mamlaka yake, lugha ikaja kutumika pete, lakini halisia, je, pete hiyo ndo kama hii? Kwa hiyo kuna wanaosema ulikuwa ni muhuri wa Nabii Suleimani. Labda watu wasomi tu vitabu wakaona mijadala ya ilmu hizi. Kwa hiyo hata tujalie kwa kweli pete ya Suleimani, labda Mungu kaamua kupitisha muujiza wake kwa Suleimani kupitia pete. Ndio pete hiyo unaipata wapi ya Suleimani? Au je, Suleimani pete yake alitengeneza sonara gani? Ili na sisi tumfuate tutengeneze pete kama Suleimani. Unakuta kama ni nembo inayotumika, lakini uhalisia unapingana na sheria. Kwa hiyo, lakini pia kingine, pete ya Nabii Suleimani ndio imempa utajiri. Ni kweli. Kwa sababu nani inavyosema kwamba Suleimani alipopoteza ile pete alijikuta sio mtume, sio nabii, sio mfalme, of course. Alijikuta sio mfalme, akatubu Suleimani, akalia kwa Mwenyezi Mungu mpaka pete yake iliporudishwa. Sawa eh? Kwa hiyo pale ni mamlaka. Pale ni mamlaka. Wewe unaambia uongozi unaambia kiongozi gani aliyedumu kwa sababu ya pete yake? Yaani maana mimi nikwambie kitu kimoja tu. Wachawi wanatumia pete, wapo wanatumia pete. Na ukiangalia hata hawa ma Freemasons wana nembo zao zile. Na kingine ambacho niwaambie umma, hawa wachawi wanatumia pete katika mambo yao ya kichawi. Utakuta zile pete kwanza sio hizi za vito. Ni za chuma au shaba au fedha ambazo zimenakshiwa. Sio hizo hao wanasema rangi ya blue, rangi ya njano, hamna. Ukuti pete za wachawi hizo unazoziainisha kwamba zina vito. Wenyewe pete zao ni za chuma kitupu, kama iwe shaba, kama iwe dhahabu, lakini zina nakshi. Zile nakshi ni sanamu maalum zilizochongwa. Kuna nakshi zingine za nyota nyota, zingine za pembe, zingine za watu. Hizi ni njia zao za kichawi, mimi siwezi kuzielewa. Lakini kwa kifupi tunachopingana nacho ni kwamba kama njia zingine zingine wanazijua wenyewe kwa zingine, lakini kwa maana hii ya kwamba pete inaleta utajiri, kwa sababu utajiri ni miliki ya Mungu tu. Nataka nikwambie hiyo, labda ndio ibebe hiyo. Lakini kingine, swala la uhai ni jambo la Mungu. Sasa hao Freemason ambao tunaona wanakufa kila siku na tunaona wanazikwa, kwa nini wasizuie wasife? Haya ni vitu ambavyo vingi kwenye akili, ni michezo michache inachezwa na shetani. Lakini niwaambie tu kwamba Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, wama ya'iduhum shaytanu illa khurura, kwamba shetani atoe ahadi ila ni ya uongo. Ahadi ya shetani haitimii. Anaweza kupa ahadi akatimiza jambo lako kwa muda mchache sana, lakini baadaye anakugeuza na kuingiza kwenye maangamizi. Na ndio alichosema shetani mwenyewe. Shetani mwenyewe anasema hivyo kwamba watu atawakiuka na atawageuka, lakini kwa lengo lake akupoteze. Kwa anaweza akatumia mbinu ambazo wewe unataka, hata wezi hao matapeli. Hawa wanaangalia wewe unapenda nini. Washakuona una tamaa ya hela watakupiga kwenye hela. Una tamaa mwanamke watakupiga kwenye mwanamke. Yaani wanaangalia wewe akili yako inatamani nini katika maisha yako.
Wanatumia kwenye tamaa zako.
Tamaa zako. Na shetani kwa hivyo. Shetani anajua huyu nitamuingizaje motoni. Huyu tamaa yake hela anakuingiza kwenye hela. Huyu tamaa yake wanawake anakuingiza kwenye wanawake. Huyu tamaa yake, yani kile ambacho wewe ndio tamaa yako, hicho ndio maangamizi yako. Kwa hiyo tamaa na matumaini yarudishe kwa Mwenyezi Mungu. Na hapo ndio utafanikiwa. Lakini ukiamini mimi mafanikio yangu yapo kwa shetani, maana wewe umepata hasara katika dunia na akhera. Na lazima utaangamia duniani.
Na hata wanasema wana misaada ya kishetani, ya kichawi, ya kifanya kitu gani, lakini ukutani na mtu ambaye ana mwisho mzuri. Kwa sababu shetani ana sifa ya uangamizaji, ana sifa ya uadui kwa mwanadamu, ni adui yako wewe. Shetani hawezi kupenda wewe. Shetani hawezi kupenda kwa sababu wewe na shetani ni maadui wa milele.
Lakini anakupa utajiri.
Anakupaje utajiri shetani wakati hakupendi? Yaani hicho atakachokuonyesha kama anakupa, basi hakiwezi kuchukua, hakiwezi kudumu, na kama kitadumu basi ama kiwe na maangamizi makubwa. Historia iko ndefu na mifano tunayo mingine ambayo hatuwezi kuitoa. Lakini kwa kifupi ni kwamba nakataa na napinga masala ya pete kuhusisha na masuala ya kichawi katika maana hiyo ya utajirifu. Lakini kwa maana wachawi kutumia kitu kumloga mtu, si kwa kitu gani, kitu kupitia pete kumtia mtu ujinga, inawezekana yakatumika, kwa sababu kama nilivyosema mchawi hata peni anaweza kaitumia. Narudia tena hii sentence yangu nielewe. Maana sana maneno yangu ya kinzani yako katika msimamo mmoja. Sikubaliani tu kwamba hata mchawi, siamini kama mchawi anaweza kumpa mtu utajiri. Hicho kitu hakipo. Tunao wachawi wengi mtaani wamechoka tu. Nao ndo zaidi kuliko Freemason, wanaua watu, wanafanya kila kitu, vitu vya ajabu ajabu. Masuala ya utajiri ni kadari ya Mungu tu.
Okay, tunakuja kuona kuna story kwamba kuna mtu ana pete. Ile pete akienda sehemu, akiwa anaelekea sehemu labda kuna watu wamemtega huko wana hatari, inambana. Ikiwa safi tu basi pete inakaa kawaida. Alafu kuna hii ya kwamba mtu analetewa pete na jini, unaamka tu asubuhi umevalishwa pete. Ile pete baadaye inaweza kukupa kama hivyo, ndio unasema inapewa pesa, unafanya nini? Tuangalie hapo uhusiano wa majini na pete, au pete ile inavyokuwa inasema mtu inambana au inakaa kawaida. Ni kweli kuna mambo kama hayo, na kama hivyo unavyosema kuna watu wana elimu ya majini, au hata kama wewe una elimu ya majini hata kidogo, jini anaweza kukuletea pete ambayo inaweza ikawa inakupa utajiri baadaye, kwa sababu watu wengi wanatumia pete. Mtu mwingine anakuambia naomba niuzie pete hata milioni, mimi nanunua kwa sababu naamini itanipa utajiri, itanitengenezea nyota yangu.
Unajua nikwambie kitu. Labda hapa nikusaidie kidogo. Nirudi nyuma kidogo. Unapozungumza elimu ya mashetani, namshukuru Mungu, ni ngumu katika Uislamu kujisifu na nini, lakini elimu ya majini naijua. Na nimewasoma soma jini katika vyuo. Ukienda katika mitandao utaona ni mtu ambaye ameeleza sana masuala ya majini ni mimi. Sio kujisifu, lakini najaribu kueleza ili nikupe faida zaidi. Mimi majini nawajua kwa maana ya, si nitumie lugha gani mpaka unielewe. Kuwaona mpaka maumbile mpaka vitu, yani nimekwenda kukaa chuo kusoma elimu ya majini. Kitu ambacho labda niwaeleze watu ambacho wapende kujua kwamba majini ni kama mimi na wewe. Ni viumbe kama mimi na wewe. Lakini sisi Mungu katupa mipaka ya kushirikiana nao. Mipaka ya kushirikiana nao Mungu katupa. Na ndio maana siku ya kiyama Mungu atauliza watu wako wapi mlikuwa mkishirikiana nao katika mashetani. Kwa maana kila mtu siku ana jambo lake. Mungu ametukataza ushirikiano na mashetani wa kijini na majini kwa ujumla wake. Hata wale wa majini ambao si waovu, bado sisi hatuna mamlaka kushirikiana nao.
Hata ambao sio waovu.
Hata majini ambao si waovu, sisi hatuna, na ndio maana hatuwezi kuoana nao, hatuwezi kufanya chochote. Sasa basi, nataka nijibu swali lako moja ambalo ni muhimu sana, kwamba kuna watu wanapewa pete na majini. Wapo kweli, na sisi tunao hapa, wanaumwa, wanapata matatizo makubwa sana. Pete jini anaitumia katika nini? Kuna mgonjwa anaumwa, akishaumwa mashetani amemzonga, akienda kwa waganga wengine wa mapiga ramli na nini, anaambia wewe shetani wako anataka uvae pete. Pete gani? Labda ndio hiyo kitu chekundu, kitu gani, kitu gani. Wakishavaa hizo pete wanapata salama, haizidi miezi 6 wala mwaka. Maana yake mwaka unaofuata shida kuliko ile. Na kinachofuata hapo anaweza kaambia ya kweli pete unayo, lakini sasa anataka umtambikie huyo. Ile ni mbinu anaitumia mashetani wa kijini kujikita katika mwili wa mwanadamu ili asipatikane hata mganga wa kumtoa. Kwa sababu shetani anataka akae kwenye mwili wako utawale na akutumikishe. Ndio maana wao wanajiita wafalme, wewe unaitwa kiti. Kiti maana yake anakukalia, anakuamuru anavyotaka. Sasa hiyo nafasi akiona ngumu, ndio anatengeneza pete kama alama ya kiapo baina yako na yeye kwamba umemkubali na kumtii. Ndio maana ile pete ambayo jini atakupa, au utaambiwa na mganga sasa, wewe vaa pete kitu fulani, kwa sababu kuna waganga wenyewe nao pia wana mashetani hivyo hivyo. Kwa hiyo wanatibu kishetani hivyo. Hao ni wengi wanawateseka, na sisi tunao hapa. Katika dua zetu tunao wengi ya watu. Yaani hata ukija siku ya dua hapa ukose watu 10 15 wamepata matatizo kupitia pete. Sisi tunawanyang'anya, tunavua, zingine ninazo hapo kwenye kikoba hapa nyingi tu. Huwa tunavua, tunanyang'anya, tunazitupilia mbali. Wanaomba bwana ukitupa mimi nitakuwa silali, na mbele mimi natupa na tuone kama utakuwa ulali. Kwa nini? Na hao ndo wengi. Sasa hao ni wengi. Kwa hizi ni mbinu ambazo shetani anazitumia ili mwili wako ukamate na utawale milele.
Ndio hizo pete ambazo nyingi utasikia hizo, vaa kitu chekundu, vaa cha buluu. Shetani anawaagiza ili apate sababu ya kutawala ule mwili kiasi ambacho ajiimarishe kiasi hata mganga apate shida kumtoa shetani katika mwili. Hii ni moja katika sababu za wagonjwa au watu ambao wanavalishwa pete za shetani. Malengo makubwa shetani atawale mwili wako, kwa sababu shetani anapenda kumtawala mwanadamu. Na hamna sehemu ambayo shetani anaenjoy kama akipata mwanadamu atakayemtumikia. Kwa sababu wewe mwanadamu unajikuta unamtumikia bila wewe kujua. Utapewa masharti ya kila mwaka au kila baada ya muda fulani ufanye tukio fulani kwa maslahi ya shetani. Shetani anafarijika kwa sababu wewe utafanya mambo kwa ajili yake. Kwa hiyo ndio sababu utakuta wagonjwa, bwana mimi nimetoa pete. Sio pete tu. Tuna wagonjwa mpaka hela. Akiamka asubuhi mlangoni anakota shilingi 10,000. Anakota, lakini mwisho wa siku mgonjwa huyu anakuja kuwa masikini. Riziki yake ile inachafuliwa kabisa, ile baraka yake ya kipato cha pesa inatiwa nuksi na shetani mpaka anakoma, kwa sababu ameitumia pesa ya shetani. Kwa hiyo tunao hapa nao, tunapata nao shida kweli kweli. Lakini mwisho wa siku Mungu akitujalia wanapata salama, maisha yao yanakwenda. Kwa hivyo shetani kuna wakati anatumia akili sana, kwa sababu nikwambie sifa ya jini, kiumbe jini, maana jini kwa maana jumla yao, jini yao shetani wa kijini, maana ndio hao. Nazungumza kwamba ile jinsia yao ni jini. Jini kama mwanadamu tu anatamani, kwa maana ana matamanio na ana akili. Tofauti na wanyama ambao wao wana matamanio tu, hawana akili. Kwa hiyo watu wengine wasiojua jini wanamchanganya, wanamfanisha na shetani na mnyama. Ndio kwa bwana mimi nina wadudu bwana. Yaani wana maana kwamba jini ni mdudu. Wewe kwamba jini mdudu nani? Jini kama wewe anasoma kama wewe. Yaani hivi tulivyo mimi na wewe by psychologically, na jini yuko hivi hivi. Na wao wanatofautiana ilmu. Kuna wasomi zaidi, kuna wapumbavu tu, kuna wajinga, kuna wauni, kuna wasela, kuna walevi, kuna wavuta bangi katika majini. Tena ulimwengu wa majini ndio una wenye vurugu kubwa kuliko binadamu. Baadhi ya tabia nyingi, sio baadhi, tabia nyingi mbaya za mwanadamu au zote zimetoka kwa majini. Kwa hiyo swala la kusema kwamba sijui hizi pete umetaka kidogo nikupe faida ndio maana nakwenda huko mbali. Kwamba majini ni viumbe wenye akili kama wewe na mimi. Kwa hiyo wanapotaka kumpoteza binadamu wanatumia akili fulani hivi. Ya kama njia hiyo matumaini, wakati mwingine vitisho, unaweza kujipa majini mpaka anaingia kichwani kwako anakufanyia kwa chizi. Tabia anazifanya yeye unaonekana wewe ndio chizi, unavua nguo, unagombana na watu, lakini ni jini anakuchezesha tu akili ama kuvuruga. Na kuna wengine majini wenyewe wanatumwa. Kuna wengine majini wenyewe wanaamua, lakini wengi wanatumwa na binadamu ambao ni wachawi. Wanaingia kwenye mikataba kwamba mchawi kila anachokifanya yule shetani wa kijini anakwenda kuyatumikia yale. Kwa hiyo swala la kuchanganya majini na mahusiano na pete si kitu gani, maana yake ni hiyo kwamba utumia kama nyenzo ya kumlazimisha mwanadamu avae pete ili wazidi kuutawala mwili na wasitoke tena katika mwili huo. Mganga yoyote anapokwenda mgonjwa kwa mganga, na naomba sana watazamaji wangu watuelewe hapa. Mganga kwa bwana jini wako huyu anamuuliza anataka nini, kisha mganga akapambana kutafuta anachokitaka yule jini, akikuaminisha kwamba akilizika ndio atakuachia. Huyo mganga anakuangamiza zaidi. Kwamba huyo jini anachokifanya hapo ni kutengeneza mazingira ya kujiimarisha kwenye mwili wako ili asitoke tena katika maisha yake yote. Kama atakwambia umchinjie, ukikubali kumchinjia, maana yake umeshamfuga na ndio umemfunga. Utaenda kwa shida sana wasomaji, kwa sababu wasiojua hizo story kumtoa ni kwa ngumu sana huyo jini wa namna hiyo. Au chukua pete, au anakupa nguo maalumu, kaniki sijui ila nguo gani, au yani ukiona mganga amekuelekeza katika vitu hivyo, jua huyo anakuongezea mzigo, hakuondolei tatizo huyo. Jini anashambuliwa, jini anaonywa, jini anapigwa moto, jini anapigwa visomo, madawa, jini anakimbia au anakufa katika mwili, wewe ndio unapona. Na hizo ndio salama zenu wagonjwa wote wa majini na mashetani. Lakini ukisikia kwamba jini wala anataka ili ukae salama wewe bwana, wewe lazima uchinje jogoo, lazima sijui uchinje mbuzi kila mwezi, lazima utoe, yani hayo masharti anayekupa sio ya kukusaidia. Hayo ni masharti yatakayokuangamiza daima milele. Na mwisho kabisa niseme kwamba au niseme katika maneno yangu labda niseme ndio ya mwisho mwisho, kwamba shetani hana jema kwa mwanadamu. Wala asikudanganye mtu kwamba eti ningefanya hivi nitakuwa nimemfurahisha ndio mimi ataniachia. Hiyo sio kazi yake. Shetani kwa mwanadamu ni adui kama alivyotuambia Mungu, ni adui na nyinyi endeleeni kumfanya adui hivyo hivyo. Lakini ukijipendekeza atakutia dhiki ya dunia, atakutia na dhiki ya akhira. Shetani kwa mwanadamu ni adui, ni mbaya, hana wema hata jambo moja. Hata kama anakuamsha usiku kuswali, Basi ukishaamka jiulize mara mbili mbili, tena fanya istighfari sana na umlani sana. Maana atakuwa na jambo lake huyo. Shetani ukiona akakufanya we, kuna mtu mmoja, kisa hii nimalizie. Kuna bwana mmoja alikuwa anaswali. Wakati anaswali, ukuta wa msikiti, alikuwa peke yake msikitini, ukawa umekatika unataka kumdondokea. Sasa ukuta yule bwana yuko katika tahiyatu ile, hawezi kumwacha chochote kwenye tahiyatu, anaona ukuta unakatika, unataka kumdondokea. Haikuwepo shetani karibu. Akaenda akaudhibiti ule ukuta. Sasa yule bwana alimuona akasema, ah, huyu shetani kumbe mwema. Yaani akili yake inamwambia kama sio shetani kuzuia ukuta hapa mimi ningekufa hapa kwenye tahiyatu. Baada ya salamu, kabla hajamshukuru Mungu alimshukuru shetani. Bwana shetani asante sana bwana. Akamwambia sawa bwana. Da, mimi nakulani siku zote kumbe umekuwa mwema namna hii. Yaani umefika pale umeniokoa, yaani kama sio mimi ningekufa ukuta ungenidondokea. Shetani alimcheka sana. Akamwambia wewe bwege sana. Mimi sio mwema wala sina jema hata moja. Mimi nimezuia ukuta usikulie msikitini utaenda peponi mjinga wewe. Nimeacha utoke ukafie nje huko. Yaani maana yake ni kwamba kumbe ile wema wa kumuokoa kwenye uhai kusudio lake kwamba asije akafia pale akaenda peponi. Sasa shetani hana jema. Akikufanyia jema jiulize mara mbili. Lazima kuna sababu, kuna mtego wake katega. Hiyo ndo maana yake.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟